Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Hapa ipo habari ambayo ina trendi kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na habari hii imeweza kupostiwa kutoka huko Equatorial Guinea kuhusiana na jamaa anaitwa Baltasar Ebang Engonga. Huyu ni mtu kutoka Equatorial Guinea na ni CEO wa National Financial Investigation Agency, yani ANIF. Huyo ndio CEO wa financial hiyo. Siku ya jana na leo kumekuwa na video mbalimbali zikitrendi katika mitandao mbalimbali ya kijamii akiwa na wanawake falaga, kwa maana vyombo vya habari mbalimbali kutoka huko nchini Guinea vimeripoti ya kwamba kuna video zake zimevuja akiwa na wanawake falaga akishiriki nao katika tendo. Zaidi ya video 400, kwa maana ni video nyingi kweli kweli wameweza kuziona, na jamaa huyu ndio alikuwa akirekodi. Mtazamaji Bongo Super Media, hakika connection yake imetrendi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini taarifa za ndani zinaeleza kwamba jamaa huyu ana mke mzuri tu na watoto 6, lakini mambo ambayo ameyafanya ni mambo mazito kweli kweli. Kutembea na wanawake zaidi ya 400 tena akiwa rekodi video ni jambo la kushangaza. Mtazamaji wa Bongo Super Media, umekutana na picha ya jamaa huyu ama CEO huyu kutoka Equatorial Guinea katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Lakini pia vipi kuhusiana na familia yake, kwa maana mke pamoja na watoto wanajisikiaje kugundua kwamba watoto baba yao anafanya mambo ya ajabu, lakini pia mke wake kujua mume wake anafanya mambo ya ajabu, video zaidi ya 400 zimeonekana. Hakika jamaa huyu ni mtu hatari kweli kweli. Katika mitandao mbalimbali ya kijamii wanamuita P Diddy wa Afrika kutokana na mambo ya ajabu ambayo ameyafanya. Hayapaswi kuigwa katika jamii hata mara moja. Mtu akishapata fedha tu basi anaamua kufanya kile ambacho yeye anajisikia. Mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako pia ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.